Yo, habari jamani, tunashukuru kwa kuja, tunashukuru sana kwa sababu tunaamini kabisa bila nyinyi hakuna sisi. So mimi kama DNasseh nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari wote kwa sababu mmekuwa sehemu ya kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Tunaamini kabisa kuna wasanii wengi sana nyanda za juu kusini ambao walikuwa na uwezo wa kusapotiwa, lakini nafasi hii tumeipata sisi leo. Hatuna budi kusema tunashukuru sana. Lakini lengo kubwa la kwanza kabisa la kuwaitia hapa, cha kwanza kabisa ni kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia mi binafsi niwashukuru wazazi wangu, Mungu kwa kukutanisha na kutokea mimi, kwa sababu bila wao inawezekana leo nisingesimama mbele hapa. Ya cha pili nishukuru wazazi wangu kwa kunileta duniani, kwa sababu nao ni sababu ya mimi kuwepo hapa vile vile. Cha tatu pia nizishukuru media zote ambazo zinasupport kazi zangu na zinafikisha kwa wakati, kwa sababu ni sehemu na naamini media ni sehemu sahihi ya kumfanya mtu atoke sehemu moja, yani msanii atoke sehemu moja aende sehemu nyingine. Nashukuru sana media zote, wote mliopo hapa, lakini na wengine ambao hata hawajafika, naomba mnipelekee habari hizi kwamba DNasseh anashukuru sana. Na kingine nishukuru tu kwa nafasi niliyopo sasa. Nawashukuru pia mashabiki zangu. Mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinipigania kila kunapokucha mpaka kufika hapa tulipotoka, kutoka kwenye Rangi Yako mpaka kwenye Tutatoboa. So namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru nyinyi waandishi wa habari, nashukuru wazazi wangu, namshukuru kila mmoja, nashukuru shabiki, nashukuru na mtu yoyote ambaye amefanya nafasi yake kuhakikisha nafika hapa nilipo. Hilo. Lakini pia lengo kubwa la kuwaita nyinyi hapa siku ya leo ya tarehe 20 ni kwamba kuna jambo kubwa ambalo linaenda kutokea tarehe 25. Tarehe 25 ni siku ya naweza nikasema ni siku ya kipekee. Tukitoka tarehe 27 ya mwezi wa 8, basi tarehe 25 itakuwa siku ya kipekee pia, na nadhani itakuwa ni siku ya sikukuu. So tuta celebrate, tuta enjoy vizuri kwa sababu ni siku ya kipekee sana, lakini pia naona ni siku ya bahati kwangu kwa sababu kuna kitu ambacho tunaenda kubadilisha, tunaenda kuongeza kitu kwenye hususan kwenye upande wa burudani. Tunaenda kuongeza kitu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nyanda za juu kusini saizi tunanili. Siko peke yangu, niko na meneja wangu anaitwa Mbogela the Baba, lakini pia niko na producer wangu anaitwa Kila. So sijui niwape nafasi kwa muda mfupi nao wasalimie then tuendelee.
Asante. Kwa majina naitwa Bariki Steven Mbogela aka Mbogela the Baba, ni meneja wa DNasseh anayefanya vizuri sana nyanda za juu kusini, mziki wa R&B au tuseme Bongo Flava. Nawashukuru waandishi wa habari kwa kuja leo kwa sababu msanii wetu ana jambo lake tarehe 25, na hii ni fursa nzuri kuwajulisha mashabiki zetu, kuwataarifu kwamba tarehe 25 kuna jambo linakuja. Jambo lenyewe atalikuja kulizungumza mwenyewe, lakini mimi kama meneja nisiwe na maneno mengi sana, sababu mimi kazi yangu ni kuhakikisha kazi za DNasseh zinakwenda na kuwafikia Watanzania na vyombo vya habari kwa haraka zaidi. Asanteni sana.
Nilikuwa napenda tu niwakaribishe tarehe 25 tusogee kwa wingi kwa sababu tuna jambo letu. Ni hayo tu, tunaomba support yenu, najua tutafika kupitia nyinyi.
Jambo langu la pili, nilikuwa nipo hapa kwa ajili ya kuwaomba wadau, mashabiki na watu wote ambao wanahusika kwenye masuala ya burudani kuweza kuongeza nguvu juu ya sanaa yetu, au niseme kwa sanaa yangu, nizungumzie sanaa yangu kwanza, kwa sababu naamini kuna wengi ambao nao wanaweza kupata muda pia kuja kuongelea hili swala. So nizungumzie kwa upande wa sanaa yangu. Nilikuwa naomba kama kuna wadau ambao wapo wanaweza katia nguvu ili kazi zetu zizidi kwenda mbele, lakini pia tuzidi kumove, kwa sababu naamini kabisa tunayoyafanya mwaka huu sio tutayofanya mwaka ujao. So tulikuwa tunaomba kama kuna wadau, mashabiki, kuna watu ambao na imani kabisa watakuwa wanatazama wakati huu. So tunaomba uwekezaji uwe mkubwa, lakini pia tunapokuwa tunaandaa show kama hizi mwitikio uwe mkubwa, kwa sababu lengo letu kubwa ni tarehe 25 ambayo tutaandaa na tumeandaa. So niseme tunaomba ujio uwe mkubwa, watu wazidi kuongezeka, lakini pia wadau Tunaomba sana wadau ambao mnaohisi tukitia nguvu katika kazi zetu zitazidi kumove zaidi, kwa sababu lengo letu sio kukaa pale pale kila siku. Tunatamani kesho na kesho kutwa tuwe sehemu ya ajira. Ndio maana ukimfuatilia Dnasse hata kiundani, nyimbo zake ukizifuatilia sana sana zinakuwa ni nyimbo za jamii sana. Mfano Tunaridhiki ni nyimbo ambayo inaweza ikamwamsha mtu yoyote ambaye amekata tamaa maybe, au ana kitu chochote ambacho kinamtatiza, anaweza akajikuta ametoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Vile vile Tutatoboa ni nyimbo ambayo vile vile inspiration. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho na kuwaomba wadau ambao wanaweza wakawekeza kwa Dnasse wazidi kuongezeka, kwa sababu kuna watu ambao, kuna timu ambayo ipo, tunazidi kuongeza watu, so inabidi wadau waweze kuongeza nguvu ili Dnasse aweze kufika sehemu nyingine, sio hapa alipo. Nguvu iongezeke, iwe kubwa. Lakini pia kingine ni mashabiki ambao wamekuwa wakitusupport kila siku, kuwaomba pia wasichoke kuendelea kutusupport kwa sababu tuna malengo, kuna muda tunakwama, hatufanyi vitu on time kama wao wanapotaka, ni uhaba wa vitu. So tunaomba nguvu ya wadau, tunaamini itafanya tuweze kutoka hapa na kuelekea sehemu nyingine. Jambo la mwisho na la tatu ambalo mimi nasema ni la mwisho, kikubwa ni tarehe 25. Tarehe 25 ni siku ambayo tunaenda kuizindua nyimbo yetu ile pendwa ambayo imefanya vizuri mtaani, imefanya vizuri kila kona. Tutatoboa. Tutatoboa itaachiwa rasmi video yake tarehe 25. Tarehe 25 tutaiachia, tutailaunch hapa hapa maeneo ya hapa hapa Uwanji, na ukumbi uko pembeni hapa. Kama tutakuwa tunaona kwa watu ambao karibu hapa watakuwa wanaona ni ukumbi mkubwa. So tunahitaji watu wengi sana ambao waje wa support, lakini kwa mara ya kwanza waje waone video yetu ya Tutatoboa. Ni nyimbo ambayo iko upande wa jamii. Tuseme tunaungana na rais kuendelea kuwahimiza wananchi ili kuendelea kufanya kazi ili kuleta vipato katika nchi yetu. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba Mwenyezi Mungu tarehe 25 ikawa ni siku ya neema, lakini milango mingine ifunguke zaidi. Lakini pia wadau kama wanatizama hii, tunaomba muweze kuwekeza nguvu ili tuweze kumove zaidi. So lengo kubwa sana ni siku ya tarehe 25 tutakuwa tuna launch video yetu ya Tutatoboa. Tunahitaji sana, tunaamini sana juu ya nyinyi. Mimi nadhani nimeongea, lakini pia nikaribishe maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Cha kwanza kabisa niseme kuna mambo tofauti ambayo tumeandaa mimi na management yangu. Cha kwanza kabisa, sidhani kama kuna msanii amewahi kupiga live show. Tutafanya show live. Watakuwepo watu wa bendi, watakuwa wanapigwa vitu, mziki unapigwa. Lakini pia kutakuwa na surprise ya wasanii tofauti tofauti kutoka ndani na nje. So watu wanakaribishwa kwa wingi ili waje waone kitu gani kitaendelea. Kitu cha kipekee sana, nimejaribu kufanya kitu ambacho kitaiconvince jamii kunizingatia, lakini pia kufanya mwendelezo mzuri katika sanaa yangu. Naamini walengwa niliowatumia mle ni watu sahihi sana katika jamii na kama nyimbo inavyozungumzia. So kuna kitu cha tofauti, kuna utofauti mkubwa sana, na ili wauone huo utofauti ni kukaribia tarehe 25. Raundi iliyopita tuliweka, kulikuwa hakuna kiingilio. So saizi tunataka tuweke kiingilio, lakini kile kipato ambacho tutakipata tutaangalia namna gani kiweze kutusogeza sehemu tunayoendelea, kwa sababu tunahitaji video kubwa, tunahitaji video zenye quality kubwa, so inahitaji tu invest. So kile kidogo inabidi tutapokutana na mashabiki tutaangalia na namna gani, lakini pia tutakuwa na wasanii kutakuwa na mashindano pale pale, patakuwa na mashindano. So msanii atayefanikiwa kufanya vizuri mbele ya mashabiki nitamlipia, atafanya nyimbo mbili, nitamlipia mimi studio, lakini pia atafanya collab nyimbo moja na mimi, na nyimbo hiyo itasimamiwa na mimi mwenyewe Dnasse, ambayo tutafanya pamoja. Cha kwanza kabisa niseme nilijisikia amani sana, lakini pia nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunachokifanya hakipiti bure, kinaonekana. Ikizingatia kwamba Smile Kiss ni mwanangu, ila sio mwanangu sana, na sikutegemea kama angeweza kuongea lile swala. So kwangu imekuwa surprise, nimefurahi sana, lakini amenifanya niendelee kuongeza bidii kwamba inawezekana kesho na kesho kutwa nikatajwa Kenya. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na wategemee mengine mazuri zaidi kwa sababu tumejipanga vizuri. Ukumbi uko opposite na Mizani, Tunduma, Mpemba, Uwanji. So ukifika opposite na Mizani unakuja pale, unakaribishwa mtu yoyote, mdau, mtu yoyote, lakini pia kutakuwa na kiingilio cha bei ya kawaida ambayo anaweza ka afford kila mtu. Kiingilio ni shilingi 5,000, lakini kwa wawili ni 7,000. So So sidhani kama hiyo bei ni kubwa sana, ambayo market target yetu kubwa ni kupata watu wengi. So tumeweka bei ambayo kila mtu ataweza kuimudu. Niseme tu mimi cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kushukuru nguvu yenu pia nyinyi media, kwa sababu naamini kabisa bila media huenda hata SDP wasingenijua. So media zile ndo nilizoanza nazo, sijui nisemeje, nilizoanza nazo kidogo kidogo mpaka kuja kufika mpaka SDP wanakuja wananitaja, ni bless. Lakini pia nishukuru juhudi ambazo zinafanyika kila kukicha, kwa sababu Dnasse kama Dnasse hayuko peke yake, uongozi upo. Kuna DJ Speed, kuna Mbogela the Baba na wengine ambao wapo wamekuwa wakipigana sana usiku na mchana ili kuhakikisha Dnasse anatoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. So na watu, baadhi ya watu ambao wanatushauri mpaka tunaonekana leo tunashika nafasi ya 9. Niseme ni mwaka ambao ulikuwa wa mapambano sana, ulikuwa ni wa kujenga zaidi nyumbani. So saizi nataka nijenge nyumbani na nje. Ni kitu ambacho mtarajie. Huu mwaka 2022 nilikuwa natengeneza sana nyumbani. So tutatoboa, mtarajie kuiona dunia mzima. Ya kikubwa nisizungumzie kwamba kazi itatoka lini. Kikubwa mimi matukio yangu kama unanifuatilia toka naanza mziki, sipendi kufanya vitu kwa udogo. Nataka nifanye vitu kwa ukubwa kwa sababu kuna watu ambao mimi ni kioo kwao, wananitizama kama msanii wao. So sitaki kufanya vitu kwa udogo, lakini pia ili kumtengenezea mazingira mazuri Tekno, lazima nitengeneze fan base ya kutosha. Hata tunavyokuwa tunaachia nyimbo aone kabisa kwamba huyu mwamba nilofanya naye yuko hivi kwao na yeye. So ni collab ambayo ipo muda wote, saa yoyote. So mashabiki tu waongeze nguvu. Wakiongeza nguvu, wadau wakiwekeza sana, muda wote, saa yoyote mimi naachia, kwa sababu tayari nishashoot na video. So namshukuru mimi Mwenyezi Mungu kwa sababu hata leo hii media zikiamua zitembee mtaani wanizungumzie ni namna gani mimi nashirikiana na jamii, sidhani kama utakuta matokeo tofauti. Nimekuwa ni mtu ambaye nashiriki sana na kwenye masuala ya jamii, hususani mambo yanayo, yani kisha onesha kuna watu wengi lazima na mimi nitakuwepo. Lakini mwaka 2023 niseme nitaanza kuyaonesha zaidi hata kwenye media pia jinsi ninavyoshiriki na jamii. Yeah. Mwaka huu tulichokuwa tumepanga, nimepanga mimi binafsi, nilitamani nionane na Mheshimiwa Rais kupitia kazi yangu ninayoifanya. Sijafanikiwa kuonana na Mheshimiwa Rais na mwaka unaelekea kuisha. So natamani mwaka unavyoanza nionane na rais. Kikubwa na vitu ambavyo private. Nadhani siku nikionana naye nitarudi tena nitawaambia kile kitu ambacho nilichokuwa natamani kuongea na rais, sasa nimeongea naye, nitakuwa na nini, kwa sababu nikisema itakuwa public. Natamani ije iwe surprise. Nafsi niseme naamini ili msanii uonekane basi kuna wasanii ambao wanakuwepo nyuma. So ni baadhi ya wasanii ambao wamemfikisha Dnasse leo alipo. So tuna ushirikiano mzuri. Kikubwa tu cha kusisitiza ni kwamba ushirikiano uendelee kuongezeka. Na ushirikiano mzuri na wasanii, na ndio maana leo hii niko mbele yenu. Ndio maana tunaomba nguvu ya wadau waongeze, ili leo tunavyoachia maybe tutatoboa inavyotoka, inatakiwa dunia nzima ijue kwamba tutatoboa imetoka. Saizi kuna kitu kimetoka. So changamoto tunazokutana nazo ni kazi inatakiwa zifike kwa wakati zaidi. Kuna mtu ambaye unashangaa, kama asubuhi tulikuwa mimi na meneja wangu tumekaa, tunaona mtu anatupongeza nyimbo ya Tutatoboa wakati tumeiachia tangu tarehe 27, tarehe 27 tunapongezwa bana, tumesikia ngoma yako jana bana mpya kali sana. So ina maana kazi hazifiki kwa wakati. Ombi kubwa kwa wadau ni kwamba waongeze nguvu ili kazi ziweze kufika kwa wakati pia. Mwenyezi Mungu, sababu najisi nimekuwa mtu mwenye bahati sana ya kujuana na watu, lakini pia ni ile kutokudharau ulikotoka. Huwezi amini mimi mtu alionipeleka EFM ni mtu ambaye nishawahi kuonana naye mwaka 2013 na kwenda kunitambulisha pale kwenye cabinet yote. So sidharau nilikotoka, na asilimia 80 ya vitu ninavyovifanya wengi ninaofanya nao nimejuana nao before sijawa Dnasse huyu ambaye leo yuko hapa mbele ya kamera. Tayari kuna mtu tuko kwenye mazungumzo naye kwa ajili ya kusimamia kazi zetu pia, ambaye ataongezeka kwenye timu yetu. Labda sio boss, unaweza kuwaeleza.
Na uzuri wake, narudi tena kujitambulisha na kuzungumzia swala la uongezekaji wa management kwenye lebo yetu.
Tuna ndugu yetu tutamweka kwenye mabano, yuko Ujerumani mpaka sasa, ambaye atakwenda kuongeza nguvu kwenye mziki wa DNasseh. Huyo ni mmoja ambaye huwa tunakaa kabla ya kutoa nyimbo ya DNasseh tunamtumia, anaisikiliza, anaileta sasa hii ngoma tujadiliane, tuiachie kwa namna gani. Kwa hiyo huyo mtu alikataa, alisema leo tusimtaji, atakuja yeye mwenyewe. Nadhani tarehe 25 atakuwepo, atatoka Ujerumani atakuja kwa sababu ya show ya DNasseh. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye muziki wetu.
Neno la mwisho kwa Tanzania, mi niseme, nizidi kusema tu kwamba nishukuru kwanza, niwashukuru nyinyi waandishi wa habari ambao mmefika siku ya leo ya tarehe 20. Mmenisurprise sana. Kuna baadhi ya watu ambao sikutarajia kuwaona lakini nimewaona, lakini pia kuna watu wengine ambao tumekutana kwa mara ya kwanza hatujawahi kuonana siku yoyote. So nawashukuru sana, lakini pia niwakaribishe sana kwenye show yangu. Natamani kama ninavyowaona niwaone siku ya show yangu. Nitaenjoy sana kwa sababu I believe bila nyinyi hakuna DNasseh. Nyinyi ndio mnaomtengeneza DNasseh, nyinyi ndio mnaomshape, nyinyi ndio mnaofikisha taarifa kwa mashabiki wa DNasseh kwa muda muafaka. Kwa sababu naamini kabisa sio wote mashabiki wa DNasseh wamefollow account za Anili. Kuna wengine wapo au wanamsikilizia, kwa sababu Watanzania huwa wana tabia moja ya kumsikilizia mtu. Hawakupi moyo tu mazima. Wanakusikilizia vipi huyu kama anakuja kuja? Mbona kama anapotea? Si unaelewa? Afu then wanakufungulia bana huyu wetu. So kuwafikishia wale ambao wanatamani kukata tamaa kwa sababu kuna vitu wanavihitaji kutoka kwa DNasseh hawavioni. So ni hilo nawashukuru, lakini pia nawakaribisha sana siku ya tarehe 25, siku ambayo nitakuwa nazindua video yangu ya Tutatoboa. Lakini pia wadau ambao mnahisi mnaweza mkamsogeza DNasseh, msisite pia kuja siku ya tarehe 25, milango iko wazi, mje muinvest kijana wenu awe sehemu ya ajira.
Kwa majina naitwa Brigita Jacob Ngatunga. Tarehe 25 mwezi wa 12 tunawakaribisha sana. Hapa uwanja tuna huduma kila aina ya vinywaji, vyakula vinapatikana hapa. Ni hela yako tu, kinachotakiwa bebe hela, pochi yako nene, kila kitu kinapatikana hapa. Wahudumu wazuri, wa hoteli nzuri, marazi mazuri, kila kitu kizuri. Kwa hiyo ni nyie tu kuja, karibu sana. Show ni nzuri, mtafurahi, mtaipenda. Wadau wote karibuni sana, tunawakaribisha. Pia tunawapenda sana. Christmas njema.